Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu yangu, kwa machache ya leo hii nitakufikishia kitu adhimu sana, kitu kikubwa sana. Kwa machache nitakayoongea hapa, naomba uniazime masikio yako uweze kupata kujua nini ninachotaka kukiongea. Insha Allah, kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala, utaona manufaa makubwa kabisa na kheri kubwa kabisa ya Allah itakuweza kukufika kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Kwa leo hii ndugu yangu, nataka nikuelezee kitu kimoja tu, inaitwa al-iqtai. Al-iqtai hii ni dawa mujarabu sana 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 sana, inaitwa al-iqtai. Ni dawa mujarabu sana kwa akina mama, hasa hasa kwa akina mama, na hapa ninawalenga akina mama, akina mama ambao wenye kupata maumivu katika viuno vyao, wakina mama ambao wenye kupata periodi zinazopita kiwango, akina mama ambao wanaopata periodi zao kwa mwezi mara tatu, mara nne, mara tano, kwa kina mama ambao anaopata period yake muda wa mwezi mzima, miezi miwili, yupo katika period yake. Hii ni dawa mujarabu sana na kufikishia dada yangu kipenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Inaitwa al-iqtai. Al-iqtai hii utaweza kuitumia ndani ya siku 21, ndani ya siku 21 mpaka 29 ndiyo dozi yake kamili dawa hii. Na majibu yanaweza yakapatikana kabla hata ya hizo siku 21 au siku 29. Ndani ya siku 10 au wiki moja ukaona period yako imekata na ukaendelea kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Na wapo watu ambao wanaopata period kwa sababu tu ya maradhi ya kibiology, lakini pia wanapata period yao kwa sababu tu ya maradhi ya kishetani. Miongoni mwa maradhi ya kibiology ambayo yanasababisha mtu kuingia katika period yake muda mrefu ni kwa sababu ya kuparaganyika hormoni ya estrogen, yani hormonul estrogenia, hormoni ya estrogen. Homoni ya estrogen inapokosekana au inapoparaganyika katika mwili wa mwanamama humpelekea mwanamama huyu kuparaganyika utaratibu wake wa period yake. Inapokosekana homoni ya estrogen kwa mwanamama huyu inampelekea mfuko wa kuzalisha mayai kusinyaa. Inapokosekana homoni ya estrogen inapelekea mfuko wa uzazi au mfuko wa kuzalisha mayai, ikatokea vitu viwili: ima mfuko ukaendelea kuchopoa mayai pasina kuwa na utaratibu maalum, au mfuko kuzuilia mayai na mayai yasiweze kutoka, na hapo tunasema mama huyu hapati periodi yake kabisa. Lakini kwa leo simzungumzii mama ambaye anakosa periodi, bali namzungumzia mama ambaye anapata periodi yake kwa muda mrefu. Tumia al-iqtai. Al-iqtai hii itakunufaisha na itakuondolea matatizo yote ya kukosekana ya kuingia katika period yako kwa muda mrefu. Ni mimi wako Sheikh Hamisi Suleimani. Waweza kunipata kwa namba zifuatazo kwa kuitaka dawa hii popote pale ulipo, tunaweza kukufikishia. Tumia namba ya Tigo ya 0713 43 98 91 au namba ya Zantel ya 0776 96 99 98 au namba ya Airtel ya 06 0685 49 63 36 au namba ya Voda ya 0765 89 30 20. Pata dawa hii, wala usiache kufunga kwa sababu eti unasumbuliwa na tumbo, wala usiache ukaikosa ndoa yako kwa sababu eti unaingia katika period yako muda mrefu. Dawa mujarabu hii hapa imekufikia, ni nzuri sana wallahi, nimeshaijaribu kwa watu wengi sana na imeonufaisha. Wewe je, unasubiri nini? Yaqtin, iqtai, al-iqtai hii hapa inakusubiri. Mimi nikuage kwa jioni ya leo na nikutakia Ramadhani karim, Ramadhani mubaraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.